Haya, sawa bwana, wote mlioniandikia ujumbe wenu nimesoma na nimesoma tena, lakini leo Kaingilila Maufi amenipigia simu, niko hapa hapa. Pole bwana, sijaiona message simu yako, lakini message nimeona. Bin Zuberi au wanangu kina Gambo ni watu muhimu sana, na wanayosema kama yatafanyiwa kazi basi tunaweza piga hatua, maana au ndio wanauasilia halisi wa mchezo husika. Nimewapenda sana. Gambo nilikuwa naye KMCFC, ni mtu makini sana. Tuna fukwe nzuri Tanga, Lindi, Mtwara, Mafia, Kilwa, Pemba, Zanzibar, kote kuwa na timu na viwanja sehemu hizo, na beach soka isiwe vijana wa kiume tu na wasichana na wazee pia wacheze mchezo huo kwa kuhamasisha mchezo huo. Mimi Kaingilila Maufi nashukuru bwana, na nimekujua na saiba wako Dua tuko naye hapa. Abbas Abud Bomba best boss wa zamani wa Keneth Pius Mkapa anasema nipo nafuatilia kipindi, tunashukuru. Na mbona usemi kama mlipigwa mara mbili mfululizo? Unafuatilia si useme? Tabora aliwafanya nini? Sema yote. Sawa. Sud Kivea, huyu ni Simba damu sana huyu brother. Huyu ana shida nyingi sana huyu bwana. Mbona hujasema niseme nini brother? Mbona tumefanya mengi mazuri hapo hujayazungumzia bwana Sud Kivea. Asante Naivinga, watu wa moyo Kigamboni, naitakia kila la heri timu yetu ya Taifa Stars ifunge Ethiopia. Mbona leo usemi kuhusu Yanga na Ivinga, mmekuwaje? Bakari Juma Malima, nashukuru kwa ujumbe wako. Leo naomba kabisa watu wasimguse Kenny Mkapa. Sawa. Wasimguse kabisa Kenneth Pius Mkapa. Yanga hii unaifungaje? Yanga Afrika inafungwaje? Yanga Afrika inafungwaje? Unaifungaje? Twa Kiponzo Figo, Taifa Stars iko imara. Tuna uwezo wa kushinda mechi zote mbili zilizobaki tukafuzu. Kikubwa wa Tanzania tuisapoti timu yetu jitokeze kwa wingi. Nashukuru sana. Leo Twa anazungumzia timu ya taifa. Mahmudu msalimie Jailos Mwandembele, mwambie mafuta na maji vimeanza kujitenga. Alafu waache nini? Alafu waache kuwachezesha wazee usiku. Ona sasa wanasinzia uwanjani. Balkisi Njuki amenitag posti sijui ya nini hapa. Sawa, na kuna watu nawakosa sana leo kwenye, kuna watu siwaoni maskini leo, si kawaida yao. 1000 Franki, watu wana majonzi sasa hivi kweli kabisa. Da, ise, poleni sana ndugu zangu. Zlatko Krmpotić. Sawa. Keni vipi rafiki yangu? Salama? Adofu, uko vizuri? Sasa Adofu, naomba wewe ukae katikati hapo, Keni akae huko mwanzoni. Sawa. Hapa kidogo na uhakika studio yangu itakaa salama kabisa. Wewe wacheka cheka tu, vipi rafiki yangu?
Unaambiwa ukicheka unapata kuongeza siku. Kwa hiyo muda wote mtu unatakiwa uwe happy tu.
Yaani wewe jamaa una mizengwe sana. Unajua una mizengwe sana rafiki yangu.
Sina mizengwe.
Kinachokuchekesha nini sasa?
Sasa ninune kwa kitu gani?
Inafungwaje? Yanga Afrika inafungwaje?
Sijui.
Na kuna siku nilionaga clip moja hivi, na nikasema watu wanakufuru hawa. Sijui wewe uliona eti tuleteni malaika, uliona?
Nimeiona.
Tuleteni malaika, nikasema astaghfirullah, astaghfirullah.
Hata jana tena nimeiona.
Kufuru, yani kiburi kilizidi yani. Uliona ile clip eh? Wewe Adolf uliona?
Nimeiona.
Mimi nimeona kwenye shehe mmoja akilani kwamba kuna kufuru ilifanywa. Akasema hivyo ambavyo unasema wewe, kwamba kuna watu walisema kwamba waletewe aina nyingine ya washindani, sio nani, sio binadamu.
Yes.
Ila yani siku hizi vijana siku hizi tunajua kuna usemi mmoja wasema kipato huleta majivuno.
Majivuno.
Yani hivi sasa kidogo adabu itakuwepo yani kiburi kilizidi. Samahani bwana Keni bwana. Inawezekana tunawakera lakini najibu kwamba mnakera sana watu. Kufikia kuomba malaika kwamba Mwenyezi Mungu akuteremshie malaika. Kweli?
Ndio wacheze nao.
Mlifika mbali sana. Bwana Keni nazidi kung'aa tu. Keni unang'aa.
Sababu ya kufunga.
Bwana sawa bwana. Sawa. Nisimkere sana ndugu yangu Keneth Pius Mkapa. Najua wakati ambao anapitia. Sawa. Leo tutaangalia mambo mawili. Sawa eh? Jambo la kwanza ni ligi ya NBC Tanzania Bara. Mchezo wa juzi Yanga Afrika wanachapika, maana kuna kuchapwa na kuchapika. Wanachapikwa 3-1. Kama masiara tu. Game ilivyokuwa ile ilivyoanza pale, wakapewa cha kwanza, wakaona tutarudi. Wakati wanapambana kutaka kurudi, Mungu jalie, wakapata penati, wakasema yes, tumeikamata game. Penati kipa kapelekwa mkononi pale pale, wakawekwa cha pili, wakaona watarudi. Umeona bwana, mara cha tatu wakaona sasa tena hapa balaa. Umeona bwana, pambana pambana bwana, sisi wakubwa kuondoka hata bila kufunga goli moja aibu. Ndo lile goli la dakika ya mwisho kabisa, umeona bwana, ambalo kama refa kidogo tu angeamua tu aangalie saa yake vizuri, pengine goli la kwao lingekuja nje ya mchezo. Umeona bwana. Kiufupi ilikuwa ni mechi ya namna yake, na hapa ili nipate tathmini nzuri ya mchezo ni kwa sababu najua Dua una furaha sana, Kenya na stress. Kwa Kenya ataeleza, anaweza kaeleza kwa usahihi, lakini ataeleza akiwa na machungu. Kwa maana hiyo maelezo yake hatakuwa amenyoka sawa sawa. Of course Adolfu amecheza Yanga ya watoto na Yanga wakubwa, lakini tayari ana upani Afrika ndani yake, kwa hivyo anaweza kuwa na maelezo yaliyokuwa yamenyoka. Dua una furaha sana kwa sababu amechapika, kwa hiyo unaweza furaha yako ya kufanya ukatumia baadhi ya ladha za kiutaalamu juu ya mchezo huo. Adolfu,
Mimi
nataka uniambie mechi hii ilivyokuwa.
mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri kwa maana ya timu zote mbili zilikuwa na uwezo wa kushindana, lakini katika ile game plan pre-game, naona mimi nadhani hawa nani Tabora walikuwa wazuri sana. Walikuwa wazuri sana kwenye eneo la katikati na walikuwa wazuri sana mwisho kwenye eneo lao la tatu la kuzuia. Ukiangalia walikuwa kila mara, kila wakati wanapokuwa kwenye kuzuia walikuwa na namba kubwa kuliko Yanga, na walikuwa wanajigawa kwenye maeneo sahihi. Kila defender, kila mtu ambaye alikuwa anakuja, sio tu kwamba anakuja kuongeza namba, alikuwa anaenda mahali sahihi kwa kusimama. Ukiangalia cross zote za mwisho ambazo zilikuwa zinapigwa na watu wa kwanza, ilikuwa kwenye prime target, kwenye ule mdomo wa goli ulikuwa haupatikani. Walikuwa hawaupati kabisa Yanga kwa sababu walikuwa wanazuiliwa na namba kubwa sana ya Tabora. Naona. Na ndio maana unaona kuna fouls nyingi zilikuwa zimetokea kwenye mdomo huo kwa sababu Tabora walikuwa wengi mno. Kwa hiyo kwa wanajaribu kuwaswaga nje ya maeneo ya mdomo wa goli. Na ukiangalia crosses zote ambazo zilikuwa zinapigwa zilikuwa zinaishia kwa wachezaji wa Tabora. Kwa hiyo kwenye kuzuia Tabora walikuwa wazuri sana. Sasa kwa sababu walikuwa wanavizia either first break attack au counter attack, walikuwa wamefanikiwa kupata hizo. Ukiangalia goli la mwisho unakuja kukuta namba ya wachezaji ambao wameingia kwenye goli la Yanga kumalizia na namba ya Yanga. Yanga ilikuwa inarudi wakiwa na less number, lakini namba kubwa ambayo ilikuwepo walikuwa ni namba ya wachezaji wa Tabora. Ndio maana ikaishia 4-4 mwisho. Ni kwa sababu tu ya kwamba walichokuwa wanakivizia na walichokuwa wamepanga nadhani wamefanikiwa. Na ukiangalia game kama hii, hawa Tabora ni kwamba plani yao hii ilikuwa tangu mazoezini. Yaani mazoezi yao ilikuwa ni kucheza hii mechi hivi ambavyo wamecheza. Kwa hiyo walikuwa na mpango ambao unaweza kutekelezeka. Si kwamba wamepata hii bure, hapana. Wamefanya mazoezi na ni ushindi wa mazoezi, na kwa kusema kweli wamefanikiwa kuwakamata Yanga.
Sawa sawa. Dua, najua una furaha sana, lakini nataka uniambie, Yanga ni timu kubwa, ni bingwa mtetezi, imetoka kupoteza mechi na Azam. Focus ilikuwa ni kurudisha imani ya mashabiki ama kutoka kwenye kufungwa na kushinda, ni kurudisha Nyakati za kushinda tena mechi. Ndio lengo lao walikuwa katika mechi hii, na hata walivyoingia waliingia kikubwa, lakini usahau walikuwa wana shinikizo kubwa sana la majeruhi na suspended player. Unamkosa Baka kwa sababu ana kadi, umeelewa bwana eh? Lakini pia unamkosa Dickson Job kwa sababu hizo hizo ana kadi, umeona bwana. Alafu some players hawana fitness yao, hawana fitness Lomalia hana fitness kwenye backline kule. Unakwenda kuanza na watu ambao si kawaida kuanza pamoja, kwanza na mwingine si central defender yule na Aziza Andabwile, unaanza naye anacheza na Mwamnyeto ambaye si mchezaji wa kwanza kwenye timu, mara nyingi amekuwa anaingia dakika za mwishoni ama anaingia kwenye mechi moja moja. Bahati mbaya zaidi, ndani ya dakika 20 za kwanza huyo center back ambaye walimteua ajaribu kucheza nafasi sio kuwa ya kwake, naye anaumia. Muunganiko, mfumo mzima wa timu unaharibikia hapo. Matokeo yake mtu ambaye alitegemewa kucheza kwenye eneo la juu la nafasi ya kiungo Khalid Aucho, tumili ilikuwa ni kosa, anarudishwa nyuma kwa midfield ya Yanga ikawa imepata pigo kubwa kumpoteza Khalid Aucho, na Khalid anakwenda kucheza na mtu ambaye wote ni wazito. Umeona bwana, huwezi kujua nani ambaye anaweza akawa na spidi ya kufika kwenye tukio na nani ambaye anaweza akawa kama sweeper kwa mwenzake kati ya Mwamnyeto na Aucho. So midfield ya Yanga ikawa kama vile imefunguka na wameenda hivyo. Matokeo yake sasa kukawa kuna kama boda hivi kati ya watu wa chini na watu wa juu. Ndio maana ilikuwa kama ilivyo, yani kwamba walijikuta Yanga wapo katika wakati mgumu sana. Hiyo ndo mechi ambayo kwa jicho la sisi tuliokuwa nje tumeiona, na ndio mazingira ambayo wamepitia. Sasa nataka nikusikilize wewe kama Duwa Said, namna ambavyo ulitazama ile mechi kuanzia yaliyokuwa anaisibu Yanga nje ya uwanja na aliyoikuta ndani ya uwanja. Sio nilokuelezea ndo nimekufidi wewe, hapana. Mimi nimeelezea kwa mfano tu ya wale ambao mimi nilikuwa nayafahamu namna ambavyo Yanga ilifika kwenye ile mechi.
Kwa jinsi ulivyoelezea, vyote ulivyovielezea ndivyo vitu vilivyotokea, lakini kikubwa Tabora kama Tabora inaonekana ile gemu waliweza kuangalia Yanga wana makosa gani na wanachezaji, na ndio maana kama alivyosema kocha, kuna kipindi umewakuta Tabora karibu timu nzima unaikuta iko nyuma, pale mbele anasimama Makambo peke yake, na aina ya mchezo ule walikuwa wakicheza Tabora inaonekana kabisa ni timu ambayo ilijifundisha tunaenda kucheza na timu ya aina gani.
Kambo gani sasa?
Lakini kidogo mimi naweza kusema Yanga walipata tatizo kutokana na mfumo waliokuja nao kwa kumchezesha mtu kama Nkane kucheza namba 2. Nkane mchezaji mzuri na hata game iliyopita alicheza vizuri, lakini kutokana na uwezo mkubwa wa wachezaji wa Tabora Nkane alikuja kama akazidiwa, na kuzidiwa kule kulikuja kutokana na Azizi Andambwile baada ya kuumia, Aucho ikabidi arudi kuja kucheza nyuma. Kwa hiyo hata aina ya magoli waliofungwa Yanga utakuta ni sababu ya wachezaji wa nyuma walikuwa wanacheza pale hawana uzoefu, kama anavyocheza Dickson Job akiwepo na Baka. Unaona kabisa mtu anafunga goli, wako watu watatu wa Yanga, mtu yuko peke yake anaupata mpira, anaangalia anapiga wapi, anafunga. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo Yanga walikutana nalo, na inabidi sasa ifikie hatua kwa wale wachezaji ambao wanacheza position zao, hata kama huwezi kumpanga akacheza dakika 90, muingize aanze kucheza. Mtu kama Kibwana, Kibwana position yake ni namba 2. Sawa, Nkane hachezi vibaya, anacheza vizuri, lakini je, kuna aina ya game ambayo unaenda kucheza na mtu kama Nkane awe namba 2? Ukitizama goli la tatu wanafungwa Yanga, nani huyu beki namba 3 yuko nyuma kabisa huko, mtu anafunga mpira yuko peke yake, kuna watu wawili tena, hata kama angeukosa yule alofunga, kuna mtu mwingine bado alikuwa yuko nyuma. Angalia hiyo goli la tatu wanavyofungwa, Kibajaji yuko wapi? Sababu yeye ndo alitakiwa amalize pale. Umeona? Umeona kazi? Kwa maana hiyo kulikuwa na madhaifu sana pale upande wa nyuma kwa Yanga, na imeonekana kama anapokosekana Dickson Job na Baka kuna tatizo kubwa. Kwa maana hiyo kocha inabidi sasa aanze mazoezi na wale watu ambao walikuwa wapangi. Leo.
Sawa. Nilikuwa na maana yangu sana kuwatangulizeni nyinyi. Mnaweza mkaona kama vile mmeshinda, kumbe ni watupa kama chambo. Haya, mwenye Yanga yako tuambie.
Yanga tangia kwenye mechi hii, mwalimu anasema hapa inawezekana Tabora walikuja na mkakati, lakini itakuwa sawa kama ambavyo mwalimu anasema. Mimi maoni yangu ni kwamba huo mkakati ulikuwa rahisi sana katika mchezo wa juzi, kwa sababu Yanga ni kama walijishambulia wenyewe, walikosa ile wanasema winning mentality, walikuwa chini kwenye fiziki, walikuwa chini kwenye yani walivunjika mioyo kiasi kwamba mtu hata kufanya lile jambo lile unaona kabisa analifanya katika hali ya kwamba akili yake haiko pale. Ni kama mwili unataka, akili haiwezi. Kiufundi walikuwa chini, kimbinu walikuwa chini, kiuwezo kama timu walikuwa chini, kiuwezo kama mchezaji walikuwa chini. Baadhi tu ya wachezaji ndio walikuwa unaona walikuwa na ile personal fighting spirit. Kwa timu nzima haikuwepo, lakini miongoni mwao ilikuwepo mtu kama kwa mfano Aucho. Tangu mwanzo alipambana mpaka alivyobadilishwa kurudi kwenye nafasi ya ulinzi bado alikuwa anapambana. Mpaka anatolewa Pacome alikuwa anapambana. Dua amemtaja hapa kidogo Nkane, lakini Nkane kwangu mimi mpaka game inaisha hakuwa na shida yoyote. Upande wake alikuwa anacheza vizuri tu, alikuwa anakabiliana pamoja na umbo lake dogo, lakini alikuwa anakabiliana na wale wababa wale, na alikuwa na wini mipira na alikuwa na supply vizuri kadri ambavyo. Lakini sasa kwenye moyo wa Yanga ambapo ndio siku zote umekuwa ukifanya vizuri, kwenye midfield pale ambapo ndio ulikuwa unaweza kukamata mipira kwanza na kushambulia na vile vile kuja kuzuia kuwafanya wale defense wasikutwe. Hiyo kitu ilikuwa imekufa kabisa pale. Sure Boy pale hakuonekana kabisa, alikuwa anaonekana pale anapopasiwa yeye mipira, lakini ukiangalia au ukihesabu mipira ambayo yeye alikuwa ameintercept ni kama 10% tu. Vitu ambavyo Aucho, Maxi na aidha Abuya, aidha Mudathir huwa wanavifanya kwa kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo tatizo lililopo sasa hivi hapa ambalo mimi naliona kwenye timu ni hiyo akili hiyo ya ushindani sasa hivi haipo. Wachezaji wamevunjika mioyo.
Mio. Sawa. Mimi narudi hapa. Mimi nilisema Dua shahidi. Tangu mechi na Simba, umenyelewa? Yaani kama kufungwa Yanga angekuwa amefunga mechi 5 sasa hivi. Ukiangalia namna ambavyo Yanga alishinda mechi na Simba, nilisema na sitaacha kusema. Mara nyingi mimi nikisemaga watu huwa wanachukia, lakini nimeumbiwa kusema ukweli kwamba ile mechi na Simba Yanga kushinda walikuwa wana bahati mno. Sawa eh? Wametoka hapo wameenda kwenye mechi na Coastal nafikiri kushinda Yanga walikuwa wana bahati mno. Sijui unakubaliana na mimi hapo. Wamekwenda mechi na Singida, ni lile shoti tu la Pacome ambalo hata kama angekosa labda angemlaumu na hata isingezungumziwa kama moja ya attempt za maana zilifanywa na Yanga. Am I right kocha Ken eh?
Na mechi na Singida walao mechi ile kidogo walikuwa juu kidogo kwenye kushindana na vile vile ilikuwepo.
Spirit ilikuwepo. Yaani umetoka hapo ukilifaa mechi la Ken Gold, Yanga walikoswa magoli, walikoswa wao magoli mawili, wao wakapata goli moja, sawa eh? Mechi la Kagera Sugar ilikuwa wao huwa wanauchukua mchezo, sikatai, lakini kwenye utengenezaji wa nafasi huwa kama inakuwa 50-50 hivi. Mechi la Kagera kumbuka, yule Boban yule kipindi cha pili kuna moja ilipigwa ndefu kwenye njia akaenda alikwenda zikagongwa tu wakakoswa, ndo Yanga akapiga counter wakashinda. Lakini first half Kagera waliwakosa Yanga magoli mawili kwa counter.
Sijui kama unakumbuka ile mechi.
Sawa sawa.
Yani watu wameanza kuona ama tumeanza kuona kama Yanga ipo kwenye flop mapema sana.
Ukitumia counter
Sasa tatizo langu linakuja, why this flop? Flop with a reason. Yanga imepata pre-season nzuri tu South Africa. Kwanza walikaa pale Kigamboni almost 2 or 3 weeks, wakatoka wakasafiri, wakaenda wakapata wiki moja nafikiri kule ya
Hawakuwa na pre-season nzuri. Hawakuwa. Hapa Kigamboni kabla hawajaenda Afrika Kusini walikuwa kama siku 3 tu. Wakaenda kule wakakutana na zile mechi ngumu kabisa.
Mechi ambazo walikuwa wanacheza.
Mechi ambazo yani katika matayarisho ya mwanzoni kabisa hupaswi kukutana nazo. Wakakutana nazo hizo.
Sawa. Pengine hapo unaweza ukapata jibu la tatizo la Yanga. Baada ya Yanga kuona wanacheza na wale South Africa, wale Kaizer, mchanganyiko wa timu B na timu A wakawafunga goli 4. Umeona bwana, na ile mechi ya Freiburg ile ni kwa ni Freiburg eh?
Augsburg.
Augsburg. Walivyorudi hapa wamecheza na Vitalo. Sawa, Vitalo Burundi na sisi ni tumeshawaacha.
Mbingu na ardhi.
tumewaacha kipindi hiki.
Tukawafunga zile goli za kutosha, tukawafunga kwa maana ya Tanzania, sio sisi Yanga, maana utaanza mizengo ya uchelewi. Umeelewa? Tumetoka tumeingia kwenye mechi na timu kutoka Ethiopia. Ethiopia ni mafundi tu, lakini fiziki wako wiki, haistajabishi walifungwa walivyofungwa. Umeelewa bwana, na ule mwamba wa Kitanzania. Lakini tangu kuingia kwenye ligi hadithi imekuwa ni tofauti. Yanga ina struggle since day one. Yaani tumekuwa tukiona si Yanga ile ile siku ya kwanza wanakosa magoli kina Dube, kina Pacome.
Dube
Dube alikosa mpaka anachanganyikiwa na imeendelea kuwa hivyo. Hivi Dube ana goli kwenye ligi eh?
Hapana, ana assist ya juzi.
Ehe, umeelewa. Kwa namna ambavyo Yanga alimsaini mtu kama Dube, matarajio yalikuwa ni makubwa sana, kama magoli yangeongezeka na nini. Azizi ni flop, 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 flop. Tena hajawahi kuwa down kiasi hiki. Pacome aliyabahati mbaya alianza na injury, hauwezi kumzungumzia, anajituma, lakini na yeye pia hajafikia kwenye ubora wake ule ambao alikuwa nao msimu uliopita. Pia msimu uliopita alikuwa anaongelea kwenye maisha ya injury. Huyo Alidi ame gain weight, umeona, yani kuna shida. Mwamnyeto mpaka anaachwa national team, kuna shida zaidi. So tulianza kuona mapema, ila ule ushindi ulikuwa unawasaulisha watu ama unawafanya watu wasiangalie kilichopo. Sasa basi wanakwambia usipoziba ufa utajenga ukuta.
kajenga ukuta.
Sitashangaa Yanga wakisema wanafukuza kocha sasa hivi. Sitashangaa Yanga wakienda kuspend hela nyingi kwa ajili ya kusajili, lakini kuna maamuzi ambayo nazungumza sana ili nikiwaachia mzungumze mpaka mwisho, kama vile nawapeni nchi za kutosha. Kwa maamuzi ambayo mimi yalinisajabisha, waliacha central defenders tu, walikuwa ni wa kigeni, itarajiwa wangeongeza namba ya central defenders katika kikosi, haikuwa hivyo. Yanga ukiondoa wale ambao wanaanza yani kama ataanza Mwamnyeto na Baka, basi central defender typical ambaye yuko mwingine nje atakuwa ni Mwamnyeto.
Jobu.
Sawa eh?
Job atakuwa Job.
Job Dickson
Nani?
Umesema Mwamnyeto ni Job.
Job wakianza Mwamnyeto na Baka, Job labda
Ehe.
Job ndo atakayekuwa nje.
Jobu anakaa nje. Ama akianza Jobu na Mwamnyeto, yani Yanga ina nafasi ya kuwa na defender mmoja tu nje, ambao wakati mwingine huwa wanacheza wote watatu.
Wote. Dickson anatumia kama pembeni
Kuna wakati mwingine wanachezaga wanacheza tu katika umbo lile la katikati.
katikati la 3 3 5 2.
352.
Wakicheza 3-5-2 huwa wanacheza hivyo.
Wanacheza wote watatu. Which means kwa timu yenye mashindano mengi kama Yanga, umenyelewa, mashindano mengi make anashiriki mashindano yote mawili ya hapa nyumbani, ngao na I mean ligi na FA, ngao ni mechi moja, lakini na Champions League haimkiniki unakuwa hauna angalau mabeki wawili wa katikati nje. Sawa, wamepita katika wakati mzuri sana kukumbusha kwamba kuna haya yanaweza yakatokea. Kuna kuumia, si urudi leo. Yaani unaumia afu urudi miezi 6 wewe urudi.
Na hilo unalolisema
Afu unaumia na huyu ana kadi.
Unajua ili upate timu.
Acheni nimalize afu niwaacheni moja kwa moja. Yaani kuna vitu Yanga walivifanya kwenye maandalizi ya msimu huu. Yaani ni ulevi wa mafanikio totally. Kocha Ken kazungumzia pre-season. Sawa eh? Lakini ukiangalia kwenye usajili pia walimwacha ule Mganda central defender akaondoka. Tarajia angesajiliwa central defender mwingine.
Zawadi
Wameendelea kuishi na mabeki watatu. Sasa wanakuja kuyaishi haya. Mungu kawasaidia sana kwamba ni kadi tu zitaisha, watarudi. Sasa kuna ile mtu kagongwa kakaa, alafu akuja ambiwa huyu miezi 6.
Alafu ligi bado miezi miwili uende kwenye hiyo break. Yaani anatokea mwezi wa 10, kwa hiyo na 11, wa 12, alafu wa kwanza ndio usajili. Mpaka aje kuzoea huyo.
Na
Unajua Bin Zuberi
Sasa basi na nimeshawajengea hamu ya kuongea. Muongee moja moja.
Kwenye usajili nafasi za striker na nafasi za central defender, kwa akili yangu mimi ninavyojua ni lazima usajili wachezaji wanne wanne. Kwa sababu hiyo hata kwenye mazoezi inakupa balance kwamba wawili wako huku, wawili wako huku. Na mastriker hivyo hivyo. Lakini vile vile unakuwa na pair ambazo zina mechi. Kwamba huyu ana mechi na huyu. Huyu ana mechi na huyu. Sio wote ambao wanaweza wakacheza wakawa wana mfanano ule. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kusajili wachezaji wanne kusajili wachezaji watatu kama unavyosema kweli ilikuwa ni kosa. Hapo wewe mwenyewe umejipunguzia nafasi ile ya uwakilishi wakati wote. Kwa mfano kama sasa hivi unaona tayari ushatokea tatizo. Anyway, pengine labda sisi tunasema tunaona wamesajiliwa watatu kwa sababu tunajua fulani na fulani na fulani. Lakini inawezekana yule Azizi Andambwile alikuja kwa minajili hiyo kuwa mchezaji wa nne katika
Angetumika hivyo tangu mwanzo. Kwa sababu gani unajua Brother Kenny, kama ingekuwa ni hivyo Yanga imepitia mechi tofauti hata za kujiandaa na msimu kule Aviki wanacheza na nini. Yaani ingekuwa ni hivyo angetumika hivyo hata mara moja.
Kuna mechi ya Afrika Kusini alicheza kule.
Unajua kwenye kusajili wachezaji unasajili maximum, yani ile tuseme mwisho wa kusajili.
Ndio maana
Naona ukitoa wale watatu ambao ni muhimu, magolikipa, lazima wachezaji wanaofanana.
Magolikipa.
Lazima ukiwa na fullbacks uwe na fullbacks wawili wanaofanana, wanaoshindana, sio kufanana tu, wanaoshindana. Yani sasa hiyo maana yake ni kuanzia kwa hao fullbacks mpaka kwa left wing labda tuseme, si ndio? Mtu wa kushoto wa mwisho. Ina maana hapo una wachezaji wangapi? 20, si ndio? Wachezaji ambao wanafanana au wanazidiana, huyu anamzidi huyu hiki, huyu anaweza hiki, huyu hawezi hiki. Sasa kuna position ambazo ni kichwa, tumbo na miguu. Unaona? Yaani kwenye center backs, center midfielders wale wawili wale, naona na twin strikers, si ndio? Lazima upate watu ambao wana quality tofauti, lakini quality uwezo mbora, na upate watu ambao wanashindana kwenye kufanya mambo mazuri, kwenye uzuri. Unaweza kupata timu kwa sababu gani? Kabla ya kucheza na Kenny lazima nifanye rehearsal, si ndio? Unanielewa au unielewi?
Nakuelewa.
Kabla ya kucheza na Kenny lazima nifanye rehearsal. Sasa nafanyaje hiyo? Sinataka nimchukue Kenny kiwanjani, nimlete kiwanjani nicheze naye, si ndio? Ili tushindane, nione kama je kuna faida, naweza kucheza, siwezi kucheza. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri sana.
Na alafu sasa hiyo ni kila mahali. Unaona kuna strikers wengine wa timu nyingine wazuri kwenye duels za juu, wazuri kwenye kupiga vichwa mipira juu, wazuri ni wale watu ambao ikifika mipira juu hamna shida, mnatangulia katikati. Kuna mwingine sio huko, kuna mwingine yani ni yule mtu ambaye ikitokea nafasi kidogo tu, yani slight, yani nafasi kidogo goli, si ndio? Sasa hao wanataka watu wenye uwezo wa kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa kufanywa kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo unaposajili wachezaji kwenye position kama za center backs, lazima uwe na watu wanaofanana na wenye uwezo unaoweza kushindana, hivi kwamba unaweza kumtumia mwingine kwa sababu zingine. Ukienda katikati alikadhalika, ukienda kule mwisho. Sasa ukisema kwamba kuna center backs watatu, unaona, alafu unafanyaje? Yani baadaye unafanyaje? Ndio ikitokea kama hilo ambalo umesema sasa kimetokea, sasa unafanyaje? Na kusajili uwezi mpaka itakapofika. Ndio hiyo sasa unaanza kuhamisha left wing unamleta huku, full back unamleta huku.
Ndio hilo ambalo nilikuwa nataka nimuulize Keneth Mkapa kwamba huyo Andambwile alikuwa ni center back before hajaenda Yanga?
Kuna aina ya wachezaji ambao unaweza ukawabadilisha kulingana na
Sawa, katika miongozo ya kiukocha na kiuzoefu
huyo hapa amemtoa,
tunaelekezwa nini labda kwamba unapotaka
huyo hapa amemtoa yule Mbangula center back kamweka striker.
Mbangula.
Nchi hii sasa hivi inamtambua Mbangula kama striker.
Sasa hiyo nafikiri hiyo huo ni ujenzi, yani huyo ni mtu ambaye alikuwa naye kwenye timu kwa muda, sio kama ulimsajili kutoka timu nyingine uje umbadilishie kwako.
Ilikuwa hivyo.
Ametoka kwenye timu ya magereza ya Dar es Salaam, lakini hakuwa kwenye timu ya magereza kubwa.
Alikuwa ni mchezaji wa magereza.
Kipindi kile ambacho tupo, kipindi kile ambacho unamuona, unaona kabisa huyu anaweza kusaidia kitu fulani ambacho labda sisi hatuna.
Bin Zuberi, mimi nataka kuchangia hapa
Twende polepole tu, na wewe sio na wasiwasi.
Unaona, ambacho huyu hatuna.
Sio sawa. Kweli sasa sawa, hiyo ilikuwa ni Prison ambayo inashiriki ligi na kombe la FA. Kwamba Yanga pia ni timu ya kufanya hivyo, kwamba Yanga ni sehemu ya kuja kujaribu mtu.
Tena wao ndio wangepaswa kuchajiri watu bora. Kwa sababu gani? Si wanaweza kununua yule center backs wa El Merreikh, yule aliyotoka Simba hapa ameenda kule, ameenda kucheza Rwanda, si ndio? Sasa ukiangalia watu kama wale, kwa nini watu wasinunue watu tayari? Maanake Yanga na Simba wanaweza kununua watu tayari, watu ambao unawaleta wanakuja kufanya kazi. Sijui kama naeleweka. Tofauti na timu zingine, unaanza kutafuta mtu wa kubahatisha. Yanga na Simba na timu zingine kama hizo wanaweza kutafuta watu tayari.
Hebu mpe nafasi Kenya endelee kuongea. Kenny, kuna kitu unaweza kaongea ukawa umeisaidia sana Yanga hapa, kwa sababu kuna wakati Yanga waligubikwa na lile joho la mafanikio, wakasahau kwamba tunahitaji kuwa na consistency. Yaliyotokea haya hapa, uzuri imetokea mwezi Novemba, tuna window mwezi Januari, alafu kuna vigepugepu hapa, wanakwenda group stage. Allahu ya alamu, El Merreikh, Amini El Hilal ni wazuri, yani zile target ambazo wamekuwa wanazizungumza, sijui finali sijui nini, na ambacho tunakiona, wewe unafikiri vinafanana na hali halisi ya timu yako ilivyo?
Na bahati mbaya ambayo tuseme Yanga itakuwa inakutana nayo ni mmoja wa wataalamu wa benchi la ufundi la Tabora aliwahi kuwa msaidizi wa Ibenge, sijui.
Ibenge?
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kurushiana kodi manake, si ndio? Kwamba Yanga 1 2 3, na kama ambavyo mwalimu anasema waliiona Yanga inavyocheza na wakaizuia kinamna hiyo, lakini mimi naamini bado ya kwamba udhaifu wa Yanga ndio ulifanya Tabora ishinde. Yanga ingekuwa katika hali yake ya kawaida sasa hizi tusingekuwa tunazungumza hizi stories.
Yes, of course. Sawa, hapo hapo Kenny, samahani pia nakuomba samahani sana. Nakubaliana na wewe kwamba Yanga kwenye ile mechi walikuwa mapungufu mengi sana. Walikosa wachezaji wao typical defenders ambao walikuwa injured ama wanakali. Lakini mimi mjadala wangu kama mnanielewa haujaishia kwenye mechi ya juzi tu. Nimeanzia tangu Yanga ilivyotoka kwenye ile ziara ya South Africa ambavyo imekuwa inacheza kuanzia mechi na Kagera Sugar inakwenda, yani inashinda but not convincingly.
So hawako comfortable yani.
Yani inashinda ile kama kwa bahati. Unajua ukieleza namna fulani, unajua watu wa Yanga bwana wanapenda sana kusikia habari nzuri kuhusu wao. Hii ni mbaya sana. Wakati mwingine habari mbaya zinatujenga. Mimi nakaa hapa na host kipindi, huwezi amini vinavyonifanya kuwa bora the next show ni yale makosa aliyofanya kwenye show ya leo. Umeelewa eh? Lakini Yanga wanapenda kusikia habari nzuri. Yanga kwa wanawaambia matatizo yao, kesho mpaka kutata kiongozi wa Yanga kaja kutumia na kutukana na kushambulia hivi. Hawapendi. Lakini kiukweli it's not like a criticism, hapana, kuelezea mapungufu yaliyoko. Kenny, rudia timu yako Yanga ilivyokuwa inacheza mechi za ligi tu msimu huu. Mechi na Kagera, ile mechi hata kama Yanga angetoa draw kwa nafasi alizopoteza. Mpaka kocha mwenyewe alisema sijavutiwa, alisema sijafurahishwa na timu yangu. Mechi na Ken Gold, kama Yanga angetoa draw ingekuwaje?
Alisema na
Hakuna siku Gamondi ameondoka uwanjani ana furaha zaidi ya mechi na Pamba.
akiwa na furaha.
Na ambao mechi ya Pamba pia akasema sijafurahishwa, nakumbuka sasa sijafurahi kwa sababu sawa amecheza magoli manne lakini wangeweza kupata magoli kuliko yale.
na mchezo. Labda Bin Zuberi mi
Lakini hata hivyo ukiangalia mechi ambazo mechi kama nne hizi ambazo timu zilizocheza na Yanga waliamua kupaki basi, Yanga ilipata shida sana.
Msikilize Kenny.
Na mechi hizo zote Yanga walipata goli 1-1 kwa tabu sana. Sawa, ni ushindi, lakini unaona ni kwamba ni kama watu ambao kadiri siku zinavyozidi kwenda ni watu ambao wanaishiwa mbinu, wanaishiwa mipango. Unaona kabisa kwamba ile hamu ile ya kushindana inaisha. Yaani kama vile sasa ngoja muda tu uishe. Ile passion ile ya mchezo ile inakuwa kama haipo.
Ndio.
Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa imefika mahala mechi na tulicheza mechi moja, ilikuwa mechi gani sijui, kuna mchezaji mmoja mechi ile ambayo sisi tulitolewa mchezaji mmoja na Azam.
Aliotoka Baka.
Alitoka Baka.
Unaona walivyojistimulate muda fulani hivi. Yaani ukicheza timu kubwa kama vile unatakiwa uwe mkubwa kama namna ile. Tumepungua mtu mmoja, lakini tunacheza na hawa watu, mtu akija kuangalia hapa nadhani tuko sawa.
Sawa sawa.
Na ikifika mahala inatakiwa ifike mahala mpate matokeo tena. Unaona? Yanga walipata nafasi siku ile, lakini hawakuweza kuzitumia.
Hawakuwa na bahati.
Game ikaisha hivyo. Hii mechi ya juzi tangu mwanzo kabisa, ukikaa nje kama ni mtu wa mpira kisaikolojia, hata walivyokuwa wanaingia ulikuwa unaona kabisa kwamba hapa kuna tatizo.
Hawako mchezoni.
Unaona bana. Walivyoianza ile game, kadiri muda unavyozidi kwenda unaona kabisa kwamba timu imegawanyika. Kuna watu wana fight, kuna watu wanatembea.
Sawa. Dua, unafikiri zaidi ya kuonekana kwamba Yanga ilikuwa mapungufu ya wachezaji hivi na hivi, lakini kuna maoni pia kwamba kama wachezaji wa Yanga pia na wenyewe siku ile hawakuwa tayari kwa mchezo. The way walivyojua, kuna siku unaziona zile kuanzia kwenye warm up unaona hawa jamaa kama vile hawaitaki mechi.
Mimi napenda nikwambie au napenda kuwakumbusha wachezaji, sio wa Yanga tu, hata wa hizi timu nyingine kama Simba au Azam, timu ambazo wenyewe tunasema timu kubwa, wasijisahau hii ligi ni ligi ambayo tunacheza ndani, na siku zote ligi ambayo unacheza ndani tofauti na international game. Mechi za kimataifa hamjuani, katika mechi za ligi mnajuana. Pacome unamjua anacheza vipi, labda Ateba unamjua anacheza vipi. Kwa maana hiyo ni mechi ambazo ni ngumu, na hasa unapochezea timu kama Simba au Yanga. Sasa Yanga kwa kipindi hiki cha hapa katikati, mimi naweza kusema walikuwa wamelewa na ule ushindi au mafanikio ambayo wameyapata. Sasa wameshtuliwa. Jamani, yale mafanikio yalikuwa yako nyuma. Hapa tunapokwenda ni sehemu nyingine. Kama hawataamka wakabaki kuwa bana, labda mimi nilikuwa Aziz Ki, Aziz Ki wa mwaka jana sio wa mwaka huu. Timu zimesajili. Tabora iliyocheza mwaka jana sio Tabora hii. Tabora jana juzi umeiona inacheza na watu kutoka nje, watu wangapi pale? Au Watanzania wako wangapi? Kwa maana hiyo wanatakiwa waamke. Haya yatawakuta hata hiyo timu ambayo ya Simba wasipotizama. Na siku zote bwana, timu Simba na Yanga mechi zenu zote ni fainali.
Finali.
Usitegemee utakuta mechi rahisi. Wale Ken Gold wale ambao labda unaweza kuona leo wako chini, lakini siku wakija kucheza na Simba au Yanga, kwa sababu wale na wenyewe wanataka kuja kwenye hizi timu, watakuja vipi kama hawajacheza vizuri katika mechi ya Simba au Yanga? Kwa maana hiyo Yanga wanatakiwa waamke.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana Mkapa muamke. Adolph Rishard, Yanga sasa kwenye advantage sasa mpira upo kwa Simba. Simba anaongoza ligi kwa pointi 1. Je, Simba sasa baada ya huku kutikisika kwa Yanga na ulivyoiona ikishinda goli 4 dhidi ya KMC, na wamekuwa na wastani wa kushinda magoli mengi, na ndio maana wao wana magoli mengi kuliko Yanga katika hii ligi, sivyo? Unaona Simba msimu huu inakwenda kurudisha ubingwa wa ligi kuu pale Msimbazi.
Hilo linawezekana. Linawezekana. Linawezekana kwa sababu si kwa kusema, linawezekana kwa sababu ya kutenda, kwa kufanya. Simba wamerudisha jeshi lao kwenye vita, wanapambana, wanacheza vizuri, timu yao inacheza vizuri, wana muunganisho mzuri sasa hivi wa wachezaji, wana timu ambayo inaweza kufanya vile ambavyo wamefanya. KMC sio timu mbovu, ni timu nzuri na si timu ndogo. Naona ni miongoni mwa timu zetu nzuri hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanaweza kujichezesha kama timu na wana wachezaji mmoja mmoja ambaye anaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo kurudisha ubingwa inawezekana kwa sababu tuko kwenye ligi na wao pia naona wanaweza kufunga, wanaweza kushinda kama ambavyo timu zingine zinafanya, si ndio? Na wanaweza kufunga kama na kufungwa kama timu zingine zinavyofanya. Kwa hiyo mimi ninachoona ni kwamba na wao pia wako vizuri, wanaweza.
Sawa bwana Adolf, Charles Hilary anakusalimia. Akwambia karibu Unguja.
Mwambie narudisha sana.
Sawa.
Inshallah.
Keneth Pius Mkapa, hapana, nirudi kwa Dua. Dua, Azam FC bado ipo kwenye mbio za ubingwa. Thu katika zile farasi wa 4, yeye ndo yuko nyuma ya Simba, Yanga na Singida. Vipi nafasi ya Azam katika ubingwa bado ipo, especially baada ya Yanga kusuasua? Manake watu walikuwa wanaihofia Yanga kwamba ukidrop point Yanga hawadrop.
Sasa Yanga wamedrop tena, wamedrop 6. Anayefuatia kudrop pointi nyingine nyingi ni Simba na ni Simba na Singida 5-5, si ndio eh? 5-5. Sawa, Azam ndo amedrop zaidi. Je, unavyoona Azam sasa wanaweza kwa yule hasira zikaamka, tunaweza kuwa mabingwa?
Kwa sasa hivi lolote linawezekana. Mpaka dakika hii hakuna mimi naweza kusema timu yoyote ambayo naweza nikaipa nafasi tayari itakuwa bingwa. Itakuwa kama tunadanganya au tunavika kilemba cha ukoka. Kwa sababu ligi hii unapopoteza pointi 3 na mwingine akazipata 3, huwa anavuka level kwa mara moja, unamkuta yuko juu. Kwa maana hiyo, kwa kusema sasa hivi labda Simba labda ndo mabingwa au Yanga au Azam, bado ni mapema. Lakini kama kungekuwa na mechi, tunajua sasa mechi zimebaki 4 au 5, pale unaanza kusema bana mtu fulani anaweza akaelekea akawa bingwa.
Sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi acha timu zishindane.
Ila kwenye mbio za ubingwa nafasi unaweza ukampa.
Unaweza
Sawa, asalamu alaikum Sheikh bin Zubeir, nawapongeza sana wachambuzi wetu waadilifu. Binafsi nawakumbusha kuwa ligi ya mwaka huu ni ngumu sana, inaweza ikaleta matokeo mengi ya kuonyesha ubora wa ligi yetu. Yanga ilifungwa kwa sababu mbili. Moja ni kiburi ambao natafsiri kama utovu wa nidhamu ya mchezo wa hali ya juu. Mbili ni uchovu wa muda mrefu wa wachezaji wa Yanga. Wachezaji bora hawapumzishwi kwani hutumika mfululizo. Mashabiki watulie, kwani vipigo vinaweza kuwa vingi kwa timu zote, sio Yanga tu. Ligi hii ni ngumu. Huyo ndo Jamaa Rambo bwana. Jamaa Rambo ndo anatueleza namna hii hapa. Sawa bwana eh? Sawa. Keneth Pius Mkapa, niambie Singida Black Stars wamedrop point 5 sawa na Simba. Hao wote wana advantage ya kuwa mbele ya Yanga. Bahati nzuri sana Singida hawajacheza mechi mbili za kuamua ubingwa against Azam na Simba. So Simba akashamalizana na Azam, lakini Simba anajua kabisa anahitaji kushinda dhidi ya Singida ili abakie juu, kama Singida wata maintain wimbi la ushindi. Maana Singida tayari wamedrop point, wamedrop kwa Coast 2, kwa Yanga 3, na wamedrop kabla hapo drop point 2 nyingine 2, kwa wamedrop point 7, kumradhi, mara kwanza tulisema 5 ni 7, wana draw 2 na kushinda 1. Kenny.
Ili ukiwa na timu ambayo inashindania ubingwa na ili ujiweke katika nafasi nzuri, ni lazima wale opponent ambao ni title contender uchukue pointi kwao. Na bahati nzuri wao wana michezo miwili hapo imebaki dhidi ya Simba na Azam, kwa sababu Yanga ameshacheza naye na amefungwa. Kama ataendelea na mwendelezo huu huko mbele, hatujui nini kitatokea. Kama alivyosema Dua, ligi hii ni ngumu, lakini wana timu nzuri ambayo inaweza ikapata matokeo popote pale na timu yoyote. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunaona wamejipanga na mpaka sasa hivi wana kikosi ambacho kimekuwa na wastani wa kujirudia rudia, kwa maana ya ile winning team inakuwa kila siku ipo. Tunatarajia kwamba watafanya vizuri na pengine tutaona matokeo tofauti na tunavyotarajia hapo mbele kidogo.
Sawa sawa. Nikushukuru Keneth Mkapa kwa maoni yako, ila mimi niseme tu message ya Jamaa Rambo na mimi pia naiona nakwenda kuwa na ligi nzuri, na kikubwa tunashukuru haya yanatokea Januari hiyo inaita tuombe uzima, watu wataingia sokoni. Zile tabu kwa kaa afisa habari umesha amshiba chai yako na mandazi na maharage unakuja pe, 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 pe. Sasa hapana. Sasa hivi watu wanaongea kwa nidhamu sasa hivi.
Januari lakini inakuwaga ngumu unajua.
Bwana, kuna message mbili tatu za wasomaji. Mahmud bin Zuberi, mimi binafsi naona sana maamuzi watende haki, ligi ipate mijadala.
Januari unajua.
Sawa, hizi za kujitetea. Kaka Mahmudu Mkapa unamuonea huruma, mwambie tuta hali hii za magereza keko. Haya, Sefu Mbembe, msanii wa maigizo, na muulize kaka Mkapa timu yetu imepoteza wapi? Wewe mchokozi. Sawa. Habari Mahmudu, timu kubwa ina kikosi kipana, ni baka ni problem ni no job no. Haya, Shauku Mbando, sawa, Shukuru Mbando. Kuna message ya Charles Hilary hapa sijaisoma, kumradhi. Aden Mohamed anasema kweli unamsimanga muungwana kabisa bro Kenny kwa sababu ya Yanga. Haya bwana, sawa. Ehe, haya. Na nani mwingine tena kaandika message naona. Basa zile ambazo sijasoma leo nitazisoma kesho na nyingine zote. Muda umenipa mkono. Naitwa Mahmud bin Zuberi, nilikuwa na wewe tangu saa 2 Na nusu asubuhi. Nikwambie leo ni Turin Derby. Leo ni Turin Derby. Juventus anacheza na Torino. Bonge la mechi, lakini pia kuna mechi nyingine kibao zitaruka kupitia chaneli mbalimbali za Azam TV, bila kusahau promotion yetu ya Azam Ngano Safi. Leo ndo tamati, shiriki na uweze kujishindia ngano safi. Endelea kutazama chaneli zetu mbalimbali za Azam TV.